People of Iran, as we see history unfold before our very eyes, I can only imagine what you're feeling right now. Your oppressors spent over $30 billion supporting Assad in Syria. Today, after only 11 days of fighting, his regime collapsed into the dust. Your oppressors spent billions supporting Hamas in Gaza. Today, their regime lies in ruins. Your oppressors spent over $20 billion supporting Hezbollah in Lebanon. In a matter of weeks, most of Hezbollah's leaders, its rockets, and thousands of its terrorists went up in smoke. The money your oppressors stole from you literally went up in smoke.
Israel imekataa wito wa Ufaransa wa kutaka kuwaondosha wanajeshi wake katika eneo la ukanda wa Bafa linaloshirikisha majeshi ya Israel na yale ya Syria. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilisema kwamba sehemu ya miinuko ya Golani ni ambayo inadhibitiwa na Syria ni lazima wao kusalia katika eneo hilo kwa sababu ya vitisho vinavyotolewa na vikundi vya kijihad vinavyoendesha shughuli zao karibu na mpaka na maeneo hayo, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akisisitiza kwamba wanajeshi wake watasalia kwa sasa. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Wizara ya mambo ya ndani ya Israel ilisema ni muhimu kujihami kutokana na vitisho vilivyotolewa na vikundi vya kijihadi vinavyofanya kazi karibu na mpaka ili kuzuia kutokea mashambulio kama iliyotokea Oktoba 7 mwaka jana, ambako Hamas walishambulia eneo hilo na kuua watu wapatao 1200 huku wengine 250 wakichukuliwa mateka. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilisema kwamba wanajeshi wa Israel watakaa katika eneo la Bafa karibu na miinuko ya Golan hadi jeshi la Syria litapohakikisha usalama kwa Waisrael. Katika mkutano na waandishi wa habari katika ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem, mshauri wa usalama wa kimataifa wa Marekani Jack Sullivan alitetea hatua hii ya Israel kwa kile alichokiita hali ya mashaka.
What Israel saw was an immediate
Kile ambacho Israeli ilikiona kilikuwa ni tishio la mara moja na kuporomoka kwa muundo ambao ulikuwa umekuwepo kwa muda mrefu. Unaweza leta tishio la karibu la moja kwa moja mpakani mwake. Kwa hiyo ilijihami kwa hilo, na kwa mtazamo wa Marekani ni jambo la kimantiki na ni haki ya Israeli kujilinda.
Israel's right to self-defense.
Wakati haya yakiendelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake wa hali inavyoendelea. Huyu hapa ni Stefan Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Katibu mkuu anasisitiza kuwa mkataba wa kuondoa majeshi ya mwaka 1974 bado unaendelea, akilaani vitendo vyote ambavyo haviendani na makubaliano hayo.
Mbali na Ufaransa, Ujerumani na Hispania pamoja na Urusi pia zimeikosoa Israeli kuingia katika eneo hilo la mpaka.
Ni taarifa yake Omari Mkambara. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema makubaliano ya amani ya Ukraine yatakuwa endelevu tu ikiwa yatajadiliwa na serikali huko Kiev. Macron anasema hayo alipokuwa akizungumza baada ya majadiliano yake nchini Poland na Waziri Mkuu Donald Tusk, ambaye anasema hakuna mipango kwa sasa ya kutuma majeshi ya kigeni wa kulinda amani nchini Ukraine endapo kutakuwa na usitishaji vita na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakabiliwa na shinikizo linaloongezeka la kufanya makubaliano kutoka kwa utawala mpya wa Trump huko Washington. Hatua hii imezua hofu kwamba Rais Trump anaweza kulazimisha Kiev kufanya makubaliano makubwa ili kumaliza vita hivyo. Rais Macron amesema mazungumzo ya amani ndio suluhisho pekee.
Kwa kweli hakuwezi kuwa na amani nchini Ukraine bila wa Ukraine wenyewe, na hakuna mtu anayeweza kuzungumza juu ya Ukraine kwa niaba yake kuhusu namna ya kumaliza vita hivi, ila ni kwa wa Ukraine wenyewe kufanya hivyo. Lakini pia hakuwezi kuwa na usalama barani Ulaya bila watu wa Ulaya kuamua wenyewe.
Mais pas de sécurité en Europe sans les Européens.
Kwa upande wake, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amewaambia waandishi wa habari kwamba wamejadiliana kutuma askari wa kulinda amani nchini Ukraine, lakini hakuna mpango kama huo kwa sasa.
Chcę także, jeśli
Ninatamani iwapo utaniruhusu rafiki yangu mpendwa, nichukue fursa hii kupunguza uvumi juu ya uwezekano wa uwepo wa askari kutoka nchi moja au nyingine kwenda nchini Ukraine mara tu makubaliano ya usitishaji wa vita yatakapofikiwa. Mheshimiwa Rais, unafahamu kile tulichojadiliana kuhusu hatua za Poland zitakazofanywa Warsaw, na kwa kweli hatuna mpango kama huo wa kupeleka vikosi vyetu.
Takich działań.
Mkutano huo unakuja baada ya Macron kufanya mazungumzo muhimu na rais mteule Donald Trump sambamba na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumamosi mjini Paris, wakati ambapo Poland inajiandaa kutoa urais wa Umoja wa Ulaya wiki chache kabla ya rais Donald Trump kuchukua madaraka. Ikulu ya Elysee inasema rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kutangaza jina la waziri mkuu mpya wa Ufaransa leo Ijumaa, siku 8 baada ya wabunge wa Ufaransa kumwondosha Michel Barnier kama waziri mkuu katika kura ya kutokuwa na imani naye. Macron alikatisha ziara yake nchini Poland siku ya Alhamisi na alikuwa anatarajiwa kuja na jina jipya pindi tu atakaporejea, lakini baada ya kutua katika uwanja wa ndege karibu na Paris huko Ufaransa, wasaidizi wake walisema jina jipya litatangazwa leo Ijumaa asubuhi. Zaidi na Sam Batenzi.
Siasa za Ufaransa zimekuwa na misukosuko tangu Macron aitishe uchaguzi wa haraka wa ubunge wakati wa majira ya kiangazi, na atakapomtaja waziri mkuu mpya itakuwa ni mara ya nne ndani ya mwaka huu. Kura ya maoni ya siku ya Alhamis inaonyesha kwamba asilimia 61 ya wapiga kura wa Ufaransa walikuwa na wasiwasi na hali ya kisiasa. Macron ameapa kusalia madarakani hadi muhula wake wa pili utakapomalizika 2027 licha ya kuondolewa madarakani kwa Barnier wiki iliyopita. Tayari amefanya mazungumzo na viongozi wa pande zote kutoka vyama vyote vikuu vya kisiasa juu ya hatua hiyo muhimu kwa siasa za Ufaransa. Anahitaji kuunda serikali ambayo haitaangushwa kama ilivyotokea kwa Barnier ili kuendelea kusalia madarakani. Miongoni mwa waliopendekezwa kuchukua nafasi ya Barnier, ambaye alidumu kwa miezi 3 pekee kama waziri mkuu, ni kiongozi wakati wa Modem Francois Bayrou, waziri wa ulinzi Sebastien Lecornu na waziri mkuu wa zamani wa mrengo wa kati Bernard Cazeneuve. Wakati huo huo, Marine Le Pen ametaka sera za chama chake kuhusu gharama ya maisha kutiliwa maanani na serikali inayokuja kwa kutenga bajeti ambayo itakuwa na uwiano kwa kila chama. Serikali ya mpito ya Michel Barnier imewasilisha mswada wa kuwezesha vipengele vya bajeti ya 2024 kuendelea hadi mwaka ujao, lakini bajeti mbadala ya 2025 itabidi idhinishwe mara tu serikali ijayo itakapochukua madaraka.